Magufuli alizaliwa mwaka wa 159 na amefariki siku ambayo ilikuwa siku ya jana, ambapo alikuwa anahudumu kuwa rais wa Tanzania muhula wa pili. Magufuli amekufa kifo ambacho kimetatanisha na hata kushtua wengi, wakati mara yake ya mwisho alionekana tarehe 24 mwezi wa pili. Mara yake ya mwisho alionekana kwa hotuba kama hii wakati alikuwa anamtawaza kamishna mkuu katika nchi ya Tanzania. Na kifo chake wakati kinatokea, marehemu atakumbukwa kwa vitu mingi, vichekesho pamoja haswa sana zaidi na janga la korona jinsi alivyolichukulia. Wengi walichukulia kama kicheko, wengi wakalichukulia kama kitu ya kawaida, lakini wengi walikuwa na haya ya kusema. Jambo kubwa sana lililofurahisha watu, lingine likishangaza na likimtenga hata na ulimwengu, ni kwa sababu ya maneno aliyosema kuhusu janga la korona. Wakati hata walikuwa wanapima huku wakitoa tahadhari, yeye alikuwa na haya ya kusema kwamba ametumia hizi paipai hizi tunazozitazama na akaweka pamoja na kupima na kuangalia jinsi ambavyo ugonjwa inatembea. Akatumia hata kondoo kwa sura zake jinsi tunavyoziona, na akapata kwamba zile korona zinapatikana katika vipimo, lakini ila kwa watu hazipo. Marehemu Magufuli alijulikana ni kwa ajili ya sheria zake kali, jinsi alivyokuwa akipitisha na akisema na akimaliza, kwamba hakurudi nyuma wala hakulitembelea taifa lolote, hakusafiri hata kuenda nchi ya nje, bali alisalia kukua katika nchini mwake. Marehemu Pombe Magufuli amekufa akiwa president ambaye alikuwa mtu wa kutenda mambo yake na kupenda maendeleo katika nchi yake, na yeyote aliyezungumzia ni kuwa lolote alilosema sharti litimie jinsi amesema. Na kwa wingi wake marehemu Magufuli alipenda ama alikuwa na ushirikiano wa karibu sana na president wa Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta. Na walivyokutana walikuwa na haya ya kusema pamoja na kuhimiza katika nchi.
Wawezaje kuambia Mtanzania huwezi kufanya biashara Kenya?
Nchi zetu mbili zimeweza kunufaika kiuchumi. Mathalani, biashara kati ya Tanzania na Kenya mwaka jana, yani mwaka 2018, ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 1.045.
Kando na ucheshi wake Magufuli, tutamkumbuka kwa vitu mingi, haswa sana Watanzania watamkumbuka kwa vitu mingi. Lakini letu hapa tukiomboleza tunasema pumzika kwa amani Mzee Joseph Pombe Magufuli.